Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu daima lillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa man walah wa ba'd. Tulikuwa tunaelezea kuhusu katika, bado tuko katika mlango wa zakatul fitri, na tunaelezea ama tunajikumbusha ni kina nani ambao wanastahiki kupatiwa zakatul mal na vile vile zakatul fitri. Na leo tutaeleza ashurutu allati yajibu tawaffuruha fi akhdhi zakati, ili yule ambaye anayepatiwa zaka ama yule ambaye kwamba anayechukua zaka, kuna sharti ni lazima awe nazo ndiye tumpatie zaka. Labda kweli tumemwona ni Muislamu, ni hur, ndiyo basi. Kweli tumemwona ni maskini, je, lakini wastahiki kama ni kila maskini atapewa ama ni watu aina gani? Wanatuambia kwamba sharti ya kwanza ndiyo mtu astahiki kupatiwa zaka ni alhurriyatul kamila, ni mtu kuwa muungwana moja kwa moja, asiwe na asili yoyote ya nini, ya utumwa. Fala yu'ta man fihi riqin, hafai kupatiwa yule ambaye kwamba bado yuko ndani ya utumwa. Lakini kuna mtu ambaye kwamba ni mtumwa na anastahiki kupatiwa, ni nani? Ni yule ambaye kwamba anayejulikana katika sheria ya Kiislamu, aliyoandikishiana na ule bwanake. Bwanake akamwambia, au ule aliyemmiliki akamwambia, utakaponiletea 100,000 itakuwa ni fidia yako na ushajikomboa na utakuwa uko huru. Sasa mtu wa namna hii, hata kama bado yuko katika utumwa, lakini kuna namna ambapo kwamba zile pesa anaweza akamiliki, basi mtu kama huyu ataweza kupatiwa. Sharti ya pili ni al-Islam. Ni lazima yule ambaye kwamba anayepatiwa awe ni Muislamu. Kwa hivyo fala yu'ta kafirun ijma'a, hapatiwi zaka zozote, bora zinaitwa zaka, ziwe ni zakatul fitri, ziwe ni zakatul mali, ni haramu, haifai kumpatia yule ambaye si Muislamu, awe atakavyokuwa, maadamu si Muislamu ni haramu. Tena ijmaa ya wanavyoni wote wameharamisha kumpatia asiyekuwa Muislamu, illa in kana minal amilina alaiha, isipokuwa yule ambaye kwamba mathalan atakayekuwa si Muislamu, lakini zile zaka zikakusanywa na kiongozi. Hapa tunazungumzia kukiwa kuna daulatul islamia, yule ambaye kwamba ni imam, yule ambaye kwamba ni khalifa, akazikusanya zile zaka, kisha kuna watu ambao kwamba wakaenda wakafanya nini, wakazigawanya zile zaka. Katika zile zaka kutakuwa kuna fungu wa wale ambao kwamba waliotumika zile zaka, lakini haifai wala haiswihi ikiwa mimi kama mimi natoa zaka, sawa, kisha siwezi kuwafikia wale ambao kwamba nataka kuwakusudia, ima kwa sababu ya kazi zangu nyingi, ima kwa sababu ya shughuli zangu. Sasa nikatafuta watu, sawa, wakafanya nini, waende wazigawanye zile zaka. Hawa hawaitwa amilina, hawako katika wale asnafu thamania. Kwa hivyo ni muhimu sana tufahamu kwamba wale ambao kwamba wanaopatiwa katika al-amilina, ikiwa kuna dola ya Kiislamu, kuna baitul mali, kisha katika wale ambao kwamba walioenda kuzigawanya zile zaka kukawa kuna watu ambao kwamba si Waislamu, ndio watapatiwa. Lakini ikiwa mtu mwenyewe binafsi au tumekusanyika na mimi na wewe na fulani na fulani tukakusanya zaka zetu, kisha tukatafuta watu wazigawanye, wale watu hawafai kuingia katika fungu la amilina. Wao watafanya nini? Watagawa, watapewa nini? Mshahara, lakini katika lile fungu la zaka hawatoingia. Hizi ni vitu vile tofauti, lazima tuelewe. Ni haramu, haifai wala hakuna katika sheria. Amilina ikiwa kuna daula ya Kiislamu, Ndio wataingia amilina. Lakini mtu binafsi amekupa, haingii katika amilina. Kama sasa vile tulivyo huko kwetu Kenya na sehemu zinginezo za ulimwengu ambapo kwamba hakuna dola ya Kiislamu, hakuna khalifa wa Kiislamu. Sasa pale wale watakaopatiwa zile kazi watatafutiwa mshahara walipwe, lakini wao hawawezi wakachukua kisha sema sisi na amilina bwana tumechukua. Hapana, wala moto, ni haramu, haifai. Nadhani tumeelewana hapo vizuri. Kwa hivyo ule asiyekuwa Muislamu hafai kupewa zaka ijma'an, hata kama ni mamako, hata kama ni babako, madamu si Muislamu. Na jana tulizungumza kwa nini babako na mamako wawe na dhiki mpaka wahitajie zaka na wewe una nafasi kuanzia mwanzo usiwasaidie. Utakuta mtu mara nyingine anakuuliza swali, ustadhi bana, na babangu mimi hajiwezi, je, naweza kumpa zaka? Kwa nini asifikie hajiwezi na ile hali mpaka ufikie wewe kiwango cha kutoa zaka, na babako na mamako na ndugu zako wanafanya nini? Wanateseka, ufikirie kwa mwaka tena katika fungu la Mungu. Hii ni jambo ambalo kwamba mara nyingine la shangaza. Kwa hivyo yule ambaye sharti ya pili tumesema ni alislam, hafai kupatiwa asiyekuwa Muislamu. Sharti ya tatu, an la yakuna hashimia wala muttalibia. Ni haramu kuwapatia zaka wale ambao kwamba tunawaita masharifu, hawa hawafai kula zaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadhihi sadaqat, hakika hizi zaka, innama hiya awsakhun nasi, ni uchafu ya mali ya watu. Zile zaka tunazokula, sadaka tunazokula kila mara, mimi wanasema ni mfano wa damu mfu. Ule mtu anayefanyiwa hijama, ile damu ikatolewa, ile damu iliyotolewa ni damu chafu, ile damu iliyobakia ni safi. Ndivyo mfano wa zaka na sadaka inapotolewa katika Uislamu. Kile kinachotolewa ni uchafu na kile kinachobakishwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Kwamba ni haramu. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadhihi sadaqatu inma hiya awsakhu nasi wa innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Ni haramu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula na familia yake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Allah anawasafisha kisha nyinyi mule. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta mmoja Sayyidina al-Hasan ama Sayyidina al-Husayn amekula tenda, amepewa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia kidole na akamtoa. Yule Salman al-Farisi ambaye kwamba katika tarehe wanamuita ba'ithul haqi, mtu mwenye aliyetafuta haki, katika watu ambao kwamba walioingia dini nyingi mpaka mwisho akaja kapambana na Uislamu kwa sababu ya kutafuta haki, ni huyu Salman al-Farisi ambaye kwamba katika kutubu sira wanamuita ba'ithu anil haqi, ni mtu ambaye kwamba anaitafuta haki. Na nilikuwa ni mtoto tajiri sana, kwao ni matajiri wa kupitiliza, ni mtoto ambaye kwamba alikuwa hatoki kabisa ndani ya nyumba. Baadaye akaenda katika sifa alizosikia, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hali sadaka. Siku moja akaja akamwambia, nakupa hii ni sadaka. Yompima tu hapo, Salman Farisi bado hajasilimu ama ashasilimu, anamwambia hii ni nakupa ni sadaka. Siku akamwambia, lakini Mtume sallam akachukua akamwambia, mimi si sadaka, nyinyi chukueni. Siku ya pili akamletea akamwambia, nimekupa ni zawadi. Mtume sallam akachukua akaanza kula yeye, akawapa na wengine. Anasema hili niliambiwa ni kweli kwamba huyu ameharamishiwa kula. Mtume sallam hali sadaka wala hali zaka, zote kwake ni haramu, sadaka wala zaka. Kwa hivyo ni maneno tu, chukua bwana, hii nakupa ni sadaka yangu, chukua hii nakupa ni zawadi yangu. Hizi ni vitu vile tofauti kabisa. Sawa. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anakula hadia. Sawa, hadia Mtume sallam alikuwa anachukua na anapokea, lakini akipatiwa sadaka. Hata wakati mmoja yule sahaba alipokuja akamuuliza Rasulullah, inni, yule sahaba alikuja sema halaktu halaktu ya Rasulullah, nimeangamia nimeangamia. Mtume akamuuliza wama ahlakaka, nini kilichokuangamiza? Akasema waqa'atu imraati fi nahari Ramadhan, nimemuingilia mke wangu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, na najua nini haramu. Mtume sallam akamwambia ni vile ilivyo, fatahariru raqabatin, si ndio? Acha mtu maur ama ni siyamu shahraini mutatabi'ain, funge miezi miwili mfululizo, ama ulishe it'amu 60 miskina. Akamwambia Rasulullah, kama nimeshindwa na mwezi mmoja nikamwingilia mke wangu miezi miwili, hai hiyo yaingia kile siwezi. Akamwambia basi it'amu 60 miskina. Akamwambia sidhani katika hunu mji hapa kama kuna mtu maskini zaidi yangu mimi. Da. Mtu mahuru atapata wapi? Mtume sallam alipokuwa amekaa akaletewa zile tende sadaka. Mtume sallam akasema aina saili, kwa wapi yule aliyeuliza? Akasema mimi hapa. Mtume akamwambia basi chukua hizi nenda kawaganyie wale masikini. Akamwambia Rasulullah, mimi ni mhitaji zaidi hata kuliko hao wengine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akacheka sana. Semekana acheka mpaka gego lake la mwisho likafanya nini? Likanamwambia basi nenda. Akapata ofa huyu bwana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni haramu kwake yeye kula sadaka Na vile vile pia zaka. Ukimpa, ukimwambia ni hadia, nimekupa ni zawadi, Mtume alikuwa anapokea. Ukimwambia ni sadaka, si kwamba hapokei, lakini ilikuwa hali yeye na watu wake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam ame. Kisha anasema ulhiqa bihima mawalihim, na wale ambao kwamba waliokuwa ni watumwa wa Banu Hashim ama wa Banu Muttalib. Mtu alikuwa ni mtumwa kisha akaachwa huru. Baadhi ya ulama pia wanasema hawa pia ni haramu wao kula nini? Kula zaka. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maula alqaumi min anfusihim, yule aliyoachwa huri na watu fulani, huyu pia nao ni katika wao. Ndio hata ukisoma katika zaka, jana tulilieleza, juzi tulilieleza hili kwamba mtu ikiwa amefiliwa na hana wenye kumrithi yoyote katika familia yake, katika dhawila rahami hakuna yote mwenye kumrithi, basi ataangaliwa, je, huyu mtu katika maisha yake ashawahi miliki mtumwa kisha akamwacha huru? Akionekana kweli ashawahi kumiliki mtumwa akamwacha huru, huyu basi pia atamrithi, itoka katika atahesabika ni kama yeye. Ndio maana hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maula alqaumi min anfusihim, yule ambaye aliyoachwa huru. Kwa hivyo wanasema kwamba aliyoachwa huru na Banu Hashim na Banu Muttalib, nao pia watafanya nini? Watapatiwa. Lakini anasema wal adhhar annahu la yu'ta al-hashimi wal muttalibi min az-zakati mutlaqa. Sawa, lakini ittifaqi ya ulama kwamba hawa Banu Hashim na Muttalib ndio, lakini hawa mawalihim wala huru na wao kuna ikhtilafu baina yao. Lakini anasema lakin dhahaba jammin sawa ghafir min alulama ila jawaziha lahum idha muni'u khumusu alkhumus. Lakini kuna baadhi ya ulama walisema kwamba hao masharifu wao wana kitu ambacho kwamba inaitwa khumus, hutolewa katika Baitul Mali wakapatiwa. Lakini sasa wakati huu ambao kwamba tuko nao hakuna hiyo Baitul Mali, hiyo khumusu hawana. Sawa, hakuna jihadi, kwenda kupigana jihadi kuna khumus inapatikana, wanapatiwa. Sasa hakuna tena, watafanywa nini? Na wao ni ahli zao pia nao ni taabani, watafanywa nini? Sasa wako baadhi ya ulama ambao kwamba wanasema ni jammun ghafir, ulama wengi sawa, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema nini? Kwamba ni haramu. Au ulama huko wamejitahidi sawa, madamu ilikuwa jua wao ilikuwa ni Sasa hii ni kama ijtihadi ya ulama, lakini ulama wanatuambia wao wenyewe la nassa la jitihada ma'a nasi, haifai kujitahidi kukiwa kuna nasi. Hii imesema ni haramu, lakini wajua hapa wajua nini na nasi iko swarihan, iko wazi kabisa. Mtume sasa anasema si halali, ni haramu sadaka na zaka kwangu mimi Muhammad na familia zangu ambao kwamba ni Banu Muttalib na Banu Hashim. Kwa hivyo wako baadhi ya ulama wamelegeza kidogo, lakini na nishasikia baadhi ya mashekha wakizungumza kwamba sharifu yote atakayekula zaka hafanikiwi katika maisha yake, hafanikiwi, hawezi kufanikiwa, atabakia na ufukara wake mpaka kufa kwake. Ni mtu afaa ajichunge, akijijua kutokana na nasaba hiyo. Na kuna wale ambao kwamba labda upande mmoja mama labda ni upande hunu na upande mmoja labda ni upande mwingine, huyu haisabiki. Tunahesabu ni ule upande wa baba, sababu nasaba inachukuliwa upande wa baba. Ndio maana hata utakuta mtoto akiitwa jina huitwa kwa jina la baba yake, sawa, kwa sababu yeye mtoto huchukua nasaba kwa upande wa baba. Wale wanyama huchukua nasaba upande wa nani? Wa mama, kwa sababu wao wana mambo ya sawa. Kwa hivyo ni upande huu wa baba ambao kwamba tunaokusudia. Na jambo la tatu, la nne, an la yakuna mimman tajibu ala almuzakki nafaqatuhu, ni haramu kumpatia zaka yule ambaye kwamba wewe ni lazima umwangalie. Hapo kuna masala muhimu sana. Mathalan mimi na watoto, sawa, washakuwa wakubwa, washaoa, wanakwao, sawa, lakini vile vile kule baada ya kuwa wanakwao, mimi ndiye ambaye kwamba ninayewaangalia na walipia renti. Ikifika mwisho wa mwezi mimi ndio nafanya nini? Nawapelekea ration. Ikifika mathalan kuna NHIF ile sasa ni SHA, mimi ndio nawalipia. Kukitokea na tatizo lolote mimi ndiye ambaye kwamba nafanya nini? Ninayewasimamia. Hawa hata wakiwa na familia zao wanakwao, ni haramu kuwapatia zaka. Ni watoto wako kweli wanakwao, lakini maadamu bado wewe ndio unafanya nini? Unawaangalia. Ama wanakaa kwako. Kuna baadhi za kabila fulani tunajua hata kwetu Kenya kuna baadhi za kabila fulani tamaduni zao ni kukaa wote ndani ya nyumba moja, baba, mtoto, jukuu, watukuu, sawa, wanasema tutu kwa ufu, wote wako pamoja. Hawa ni haramu, hufai kuwapatia zaka. Lakini huyu ni mtoto wangu nimemzaa mimi, sawa, ana familia yake, ana kwake. Labda mimi ikitokea kuna mahali amebanika, ndio nafanya nini? Namsukumia. Lakini yeye mwenyewe anaangalia nini? Anaangalia maisha yake. Huyu nafaa kumpatia zaka.
Sijui tunaelewana. Mtoto wako uliomzaa, naam, mtoto wangu. Lakini sasa kwa nini afikie mpaka wakati wa zaka ateseke ndio utafute fungu la zaka umpe, na wewe unazo siku zote? Si umpe tu bala yote ishe. Ama baba yako aliyekuzaa pia, baba yako aliyekuzaa pia unaweza kumpatia zaka ikiwa yule baba yako si wewe ambaye kwamba unayemsimamia. Si kuna watu wana wazazi wao na bado wanajiweza, si ndio? Mtu anaangalia ana shughuli zake, mtu yuenda mbio kivyake. Ni wewe ukipata kitu labda kwa mwezi mtumie 1000, labda 2000, sawa. Sasa ikifikia wakati Mungu amekujalia una zaka na labda mzazi wako alikuwa na nafasi yake mzuri, wakati karibu na kutoa zaka labda mambo yake naye akafanya nini, yakaharibika, unaruhusiwa kumpa zaka. Lakini mke wako haramu, huwezi kumpatia zaka, si zakatul fitr wala si zakatul mali. Lakini mke labda mathalan ana mali mke, ana mali, anafaa kutoa zakatul mali. Je, anaweza kumpata mume wake? Naam, mke anaweza kumpata mume wake mali zaka. Unaona? Kirba goji yaitwa hiyo. Mke anaruhusiwa kumpatia nani? Mume wake, kwa sababu mke hana lazima kumwangalia nani? Anakuangalia mume. Ni sasa tu hii kiifriti na kitawaghuti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mambo ambayo kwamba yako kwa sasa, kwamba ati mke amsaidie, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika miongoni mwa alama za kiyama, ukimwona mke amemsaidia mume, hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, wacha tumalizie hapo kwa sababu ya wakati. Utakuta leo watu wanaachana, watu watakapoachana, watakapopelekana na kotini, utakuta ile majukumu yanafanya nini? Yanagawanywa nusu kwa nusu. Mama anaambiwa anasimamia hivi kwa sababu ni mwanao, na baba na, wallahi ni masuhulia utakwenda kwa beba siku ya kiyama. Mama hana jukumu lolote la kumwangalia, si lake. Angalia vile sheria imefika mbali. Bali katika sheria ya Kiislamu, lau mkiachana na mke wako leo, sikiza, mmeachana na mke wako leo na ako na mtoto mchanga, yule mtoto mchanga anafanya nini? Ananyonya. Huyu mama ili amnyonyeshe mtoto lazima alipwe. Aseme mimi simnyonyeshi, wewe utajua vile utakampeleka, basi sawa, wewe mnyonyeshe na mimi nitakulipa. Ni haki yake, lazima alipwe. Lao ukitaka mimi nilipwe, lakini lazima mnyonyeshe. Si lazima, kwa sababu si mtoto wake, si mshaachana. Wewe ndio na utajua pale utakufilia nao wapi. Hiyo ni shauri yako. Lakini angalia, mpaka kunyonyesha mama, baba lazima afanye nini? Amlipe, haje majukumu mengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.